Ngumi au teke.
Mnataka nini?
Tunataka hawa watoto ambao Bwana Yesu anawahitaji. Kwa hiyo ni vizuri sana na wewe pia ukawa ni mtendaji kazi, si ndio?
Amen.
Maana nguvu ya pamoja ina faida yake.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho mimi nashuhudia, ametoka nyumbani na mume wake vizuri kabisa, njoo tusaidie. Na wala hakujua kwamba kuna agano kubwa kiasi hicho ambalo limewekwa hapo ambalo ni roho ya mauti, lakini yenyewe imepita ikakaa kwenye mbao.
Mnataka nini?
Kwa hiyo
Mnataka nini? Nini mnataka?
msaada au neema ambayo Roho Mtakatifu ametupa ni ile ya kuwa na sikio la rohoni, ya kuwa macho ya rohoni, ya kuwa na ufahamu wa kuelekezwa juu ya vitu katika ulimwengu wa roho. Na mimi nakuomba sana ya kwamba na wewe
Hawazaliwi. Hawazaliwi.
ni vizuri sana mara zote usije kama hata mtu anaenda sokoni, unajua anasemaje?
Nimesema hawazaliwi. Hawazaliwi. Hata mmoja hawazaliwi.
Mtu ambaye anaenda sokoni anasema nitaenda kwa mama fulani kununua karoti, nitaenda kwa mama fulani hivi kununua samaki, nitaenda kwa mama fulani.
Nani akasema Nani kasema wanazaliwa?
Unaanza kuplani hata ukiwa njiani au ukiwa na wewe, usio unakuja kwenye maombi kama vile mtu ambaye anakuja ajui anapoenda. Toka nyumbani, sema na Roho Mtakatifu kwamba akutane na wewe.
Wazaliwa
Sema na Roho Mtakatifu kwamba Kiingereza sema akuallocate. Roho Mtakatifu akutane na wewe, akupointi, akutane na wewe. Yaani hata kama uko kwenye ratiba unalazimisha Roho Mtakatifu akuweke kwenye ratiba. Na inawezekana. Hauwezi ukaja ukatoka kama ulivyokuwa. Haiwezekani. Sasa usije kwa mazoea tu kwamba okay, wacha twende leo Jumanne tukamilisha ratiba. Hatuji kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Tunatamani kila tunapokuja tumuone Roho Mtakatifu kila hatua. Tumuone Roho Mtakatifu kwenye kila eneo, kwenye kila jambo. Yaani likitokea jambo katikati yetu, iwe ni makosa yetu sisi, hatukuwa waaminifu kumsikiliza Roho Mtakatifu, hatukuwa waaminifu kumtii Roho Mtakatifu, hatukuwa waaminifu kutendea kazi kila ambacho Mungu anatuamuru. Kwa mimi nakuomba utusaidie. Usije kama mtu ambaye hujui unapokwenda au umepotea unapokwenda au unakuja by the way.
Nyie.
Jiandae kuanzia nyumbani.
Nyinyi.
Jiandae kuanzia kazini. Jiandae kuanzia unapotoka. Wewe ukiuliza hapo watu wengi hapa.
Nehemia, Nehemia, tulishaambia Nehemia hatutaki.
Hakuna watu ambao juzi tumejifunza somo hapa kuhusu malango, si ndio?
Hatutaki. Nehemia.
Jumamosi wakati walikuwepo.
Wewe Nehemia. Sogea.
Unajua ni robo, yani watu wote waliokuja leo robo ndio walikuwepo. Yaani eneo hili hapa watu wote hawakuwepo huku kote. Sasa unajua tumejifunza somo kuhusu malango na ni somo zuri sana. Mimi nimehamasisha mpaka watu walioko nje ya nchi wanaonipigia simu na nawahamasisha. Mmeshalirusha bwana? Mmechelewa sana lakini hata hivyo. Jitahidini, si ndio? Jitahidini toka Jumamosi mpaka leo Jumanne. Kwa hiyo watu wa nje walikuwa wananiulizia toka Jumapili, wanatamani hilo somo walione. Toka Jumamosi jioni ile. Maana tulikuwa tunafanya utaratibu, tulikuwa tulirushe live. Mambo mengine ya utaalamu kidogo yakachelewa. Lakini tunaendelea kufanya utaratibu, tunaendelea kushughulikia hilo jambo. Ili wenzetu ambao wako kule walipate moja kwa moja, wanatamani kama wangekuwepo hapa. Fikiria mwezi ujao tuna watu wanatoka Uingereza, kikundi karibu kama familia, wanatoka Marekani kwenye majimbo tofauti tofauti, wanakuja kwa ajili ya kukutana na neema ya Mungu. Sisi ambao tuko hapa tumetendeaje kazi yale ambayo tunajifunza? Somo la juzi kuhusu malango ni somo kubwa sana. Mimi niulize hapa hata wale waliokuwepo, wangapi ambao walifanya review, walifanya revision, walirudia ile somo?
Wazaliwa wanaenda wapi? Wazaliwa wanaenda wapi? Waende wapi? Waende wapi? Wazaliwa waende wapi?
Na ni somo ambalo unajua kama utakaa makini ukajifunza, ukasikiliza na kusikiliza na kusikiliza, ukarudia, baadaye ukapitia notes zako, hauwezi kubaki kama ulivyokuwa.
Hazaliwi mtu hapa. Hazaliwi mtu hapa.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Hazaliwi mtu. Tumeshasema.
Amen.
Tumeshasema.
Yes. Hauwezi kubaki kama ulivyokuwa.
Tumeshasema.
Shida tu inayotusumbua ni kwamba hatufanyi vile ambavyo Mungu ametuagiza. Tukitoka hapa tumefunga kila kitu, tunasubiri mpaka siku ya Alhamisi. Kazini tuna nafasi ya kutosha sana. Tuna mitandao mingi sana. Wala huna haja ya kudownload hata MB nyingi. Kwa nini usiangalie? Kwa nini usisubscribe na kunotify au kuweka notification pale, ili kwamba wakituma hawa ndugu somo likiingia unapewa taarifa kwamba kuna somo limeingia. Ule muda wa break, wakati unakula, umeweka headphones zako huko au umeviachilia, unaangalia pale kazini. Wangapi ambao hawajui website yetu ya YouTube? Unajua watu hata ukiwauliza hawataki kunyosha mkono, au nimeuliza lugha ya kitaalamu sana. Wangapi ambao hawajui kwamba tuko kwenye mtandao, kila kinachofanyika hapa kinarushwa kwenye anga ili aha, nikwambie.
Mnatuumiza, mnatuumiza sasa.
Okay.
Mtuache.
Sasa
Mnatuumiza, inatosha.
kama unapenda karatasi unaweza kuandika, au kama una simu yako unaweza ukatype kabisa pale, ili kufuatilia mafundisho hata ukiwa kazini, hata ukiwa wapi, ukiwa umepumzika mahali unasubiri kitu fulani kitokee hapo, lisali zima la kusubiri tu, au ukiwa hata kwenye ndege unaweza kuwa umedownload.
Inatosha jamani. Inatosha.
Mimi natumia mara nyingi sana kudownload nikiwa nasafiri safari ya mbali, nakaa nayo lisali zima linasaidia ile kula neno la Mungu nikiwa kule. Mtu mwingine yuko pembeni yangu anawaza kwamba aisee, hivi hapa tukidondoka tutapona.
A very big no.
Hapo nikakupa taarifa kila masomo jipya linapoingia, notification inaitwa hiyo, itakusaidia. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mmeelewa? Wengi wana simu lakini wanazimisusi simu zao. Kule ndani kuna shuhuda nyingi sana. Kule ndani kuna masomo mengi sana ambayo yamefundishwa ya kukusaidia.
Hatazaa, hazai. Mimba atashika lakini hazai.
Wasaidie hata wengine. Wasaidie hata wengine.
Mimba atashika lakini hazai. Ngo.
Wasaidie hata wengine.
Hazai. Hazai tena na huyu mwanaume.
Ukiona umeshindwa kwenda vizuri,
Hawezi akazaa na yule mwanaume. Hawezi. Hawezi.
unamwona pale nyuma mtu ambaye anaitwa Gaspar, ni mtaalamu. Yuko hapa mbele lakini baadaye atakuwa pale nyuma pale. Atakusaidia. Hata ukiona mimi nitakusaidia. Au ukiona hawa jamaa, huyu jamaa huyu pia ni mtaalamu mzuri, atakusaidia namna ya kusubscribe na kunotify pale, kuingia kwenye notification. Muhimu sana. Alafu apelekee na wengine pia. Nimepigiwa simu na watu wengi sana. Tena nitaomba mnisaidie. Wanasema ile namba ya simu pale mpaka yani uiguze na microscope ndio unaona zile namba zikoje.
Tumeweka miti minene. Miti minene imewekwa mbele. Hamna. Tumeweka
Hebu fanyeni utaratibu wa kui-magnify, kuiongeza ili mtu aweze kuona ile namba, aweze kupata msaada.
miti minene.
Wengi wanapiga simu
Kushoto kuna panga.
kwa ajili ya kusaidiwa.
Kushoto tumeweka panga.
Unaona?
Panga la kuchinja. Tumeweka panga kushoto.
Kwa hiyo jitahidi zile namba ziongezeke pale kwa.
Kushoto tumeweka panga.
Amen.
Tayari.
Sawa.
Mtaamua sasa wenyewe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mtajua mnafanya nini.
Kwa hiyo nimewaambia kwamba kwa kadri Mungu anapomfungua, kwa mfano binti anapofunguliwa, nyinyi na wewe, wewe na mimi pia tunafunguliwa. Nguvu ya Mungu inaposhuka hii haina upendeleo, haijalishi mimi niko huku mbele kama kuhani, haijalishi uko huko. Hey, hujawahi kuona, hujawahi kusikia ya kwamba siku hiyo waimbaji walipokuwa wakiimba, Biblia inasema utukufu wa Mungu au wingu la Mungu lilishuka, si ndio? Kiasi ambacho makuhani waliweza kuongoza ibada. Niangalie. Niangalie. Naomba ukae. Hebu sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho wa Mungu.
Asante Roho wa Mungu.
Asante Roho wa Kristo.
Asante Roho wa Kristo.
Amen.
Amen.
Lucy. Sema Bwana Yesu. Tamka. Sema Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo nafsi ya Lucy iungane na roho yake.
Nafsi ya Lucy iungane na roho yake.
Roho na nafsi yake vivae mwili wake.
Roho na nafsi yake vivae mwili wake.
Amen.
Amen.
Lucy. Okay. Usikae chini. Hebu sema mshukuru hapa kwa Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Tamka, sema asante Bwana Yesu. Hamna cha kukuzuia usiseme kwa sababu kila kitu kimeshaangamizwa. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Tamka kwa sauti. Kwa sauti.
Nafsi tumeshairejesha na wewe umeshafunguliwa. Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Tamka, tamka, usitoe sauti ya kulia. Sema asante Bwana Yesu. Lucy, sema asante Bwana Yesu.
Tamka.
Tamka, tamka, tamka. Sema asante Bwana Yesu. Haya. Usiangalie kule ulikotoka, sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa sauti.
Asante Bwana Yesu.
Sema tena asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Amen. Unajua shida yake alikuwa yani anatafakari kule alikotoka badala ya kuangalia hapa ambapo Mungu amemfikisha. Nini kimetokea Lucy?
Simama vizuri Yesu.
Simama vizuri.
Uko huru.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi makubwa kwanza.
Haleluya.
Nini kimetokea? Shida inayotupata sisi, usianze yani tukikupa nafasi ya kutoa shuhuda, usianze kukumbuka yale kwa kana kwamba uko kule. Wewe elezea shuhuda kwamba Mungu amenifanyia hiki. Nilikuwa nimekamatwa, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Namsema sasa.
Mungu amenitoa kwenye msitu mnene, mchungaji.
Mungu amekutoa kwenye msitu mnene. Kule msitu mnene ulikwendaje?
Mimi sijui.
Ulikuwa unafanya nini kule kwenye msitu mnene?
Nilikuwa tu nimefungiwa huko.
Umefungiwaje?
Nimezungukwa tu na miti, naona tu miti minene.
Miti minene. Alafu ikawaje?
Nilikuwa napigwa sana huko.
Wapi?
Huu upande wa kushoto.
Nani alikuwa anakupiga?
Siwaoni, nilikuwa napigwa sana.
Okay, ikawaje sasa?
Mpaka nimechoka.
Mpaka umechoka? Okay. Sasa ukatokaje kwenye ule mti? Kwenye ile miti minene? Endelea kujibu maswali yangu sasa. Alafu nitakupa nafasi baadaye upumzike, umtukuze Mungu kwa kulia na kila namna. Okay, jibu kwanza maswali yangu. Ukatokaje kwenye ile miti minene?
Yesu amenivuta.
Na
Malaika wamenivuta na Yesu mwenyewe.
wamekuvuta. Walivyokuvuta ukapenyaje?
Nikakuta tu sipo kwenye ile eneo.
Eh?
Nikakuta sipo tu kwenye ile eneo.
Okay. Unajisikiaje sasa?
Nisikie kuchoka.
Unajisikia kuchoka? Na huu upande wa kushoto? Na?
Umepoa, haujachoka sana.
Umepoa, hujachoka sana. Okay. Juzi ulikwenda kwenye sherehe ya ubatizo? Okay. Kulikuwa na msosi?
Kulikuwa na chakula. Yaani huyo mtu alikuwa anabatiza alafu anafunga ndoa.
Alafu anafunga ndoa. Ni family friend.
Yeah.
Ni jirani. Ni mfanyakazi mwenzenu.
Rafiki yake na mume wangu.
Rafiki yake na mume wako. Ilikuwa ni Moshi.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Okay. Kwa hiyo baadaye mkala chakula. Ilikuwa siku gani? Ilikuwa siku gani?
Ilikuwa Jumamosi. Jumamosi.
Ilikuwa Jumamosi. Saa ngapi?
Muda tumekula usiku saa 3.
Mmekula usiku saa 3. Kwa nini?
Ndio ulikuwa muda wa kula.
Ndio ulikuwa muda wa kula. Kama kwenye harusi watu wanakula saa 6 usiku. Kumbe kula usiku ni dili pia. Sisi tunafikiri labda sherehe imechelewa, zawadi zimechelewa, ndio maana watu wanakula saa 6 usiku. Kumbe kuna maana yake. Kula saa 6 usiku. Okay, nani Dani? Pamoja na mke wako. Hii naisema sio tu kwa ajili yenu, lakini kwa ajili ya kuwasaidia na watu wengine. Ukishajijua kwamba wewe uliza mtu yoyote yule, awe mwanasiasa, awe ni mfanyabiashara, awe ni mtumishi wa Mungu, au awe ni mtu fulani ambaye ni maarufu. Ukishajiona mazingira yako tayari ni ya vita, ni ya hatari hatari, hata kuenenda kwako lazima kubadilishe.
Yaani hiyo iko duniani kote. Hata kama ulikuwa na mazoea tena ya kwenda tu bila ya notice yoyote, yani kwenda kujiendea tu, lazima ubadilishe.